Rabbi inni laka udtu min sarabin fihi tihtu wa ala wajhi shadaya nadamun fihi intahaitu wa kuhufun min khataya tahtaha narun wa samtu fa idha abki araha admu'an mimma janaitu hiya nafsi wa hiya shaytanu alladhi minhu haribtu. Abdulaziz, mashallah, كيف حالك؟
Vipi hali yako?
mzima?
Mzima. Na kuona uko mbali pamoja na Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayeb, inshallah khair. Nazungumza na Allah, nakiri kwa madhambi na nafsi yangu ambayo Allah ailinde ya Rabbil Alamin, iwe isiwe amaratun bisu.
Ya Allah, Mungu amin, Allahumma amin, Allahumma amin.
Leta habari kwa Abdulaziz.
Mungu atusamehe madhambi yetu.
Rahim, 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 rahim. Bana yetu kama ameshatusamehe Sheikh. Naam.
Alhamdulillah. Shekhe, unajua kama nyanya zimezidi bei sokoni?
Nyanya zimepanda bei na nyama pia, nyama na nyanya.
Nyanya na nyama.
Allah mtukufu asema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum.
Aidikum wallah.
Misiba yote kupatia sababu ni yale mliochuma kwa mikono yenu.
Sadaqta Sheikh, sadaqta.
Na madhambi yamezidi na vitu vinapanda bei.
Lazima
Tukimtia Allah, Allah ataleta takhfifu, taisiri na wepesi.
Allah analeta takhfif. Naam.
Naam.
Sadaqta.
Kama una kitu fulani tu Sheikh Abdul Aziz.
Shekhe, na kitu tena yani cha hatari kabisa.
La ilaha illa Allah.
Yani shekhe amenijia kijana ananishtakia kuhusu mke wake.
Naam. La ilaha illa Allah.
Mashaallah, mke wake shekhe, yani mimi kwanza niliposikia nilifurahi.
Naam, masha Allah taala.
Yani mke wake kwanza shekhe anafunga kabaruti.
Saiba. Au anasema katika lugha ya Kiarabu sawama, mwingi wa saumu.
Kabaruti shekhe. Sawama, mungi wa saumu.
Naam, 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 naam.
Yeye anatafuta kila njia ya kufunga.
Allahu akbar. Masha Allah, kitu kizuri Sheikh Abdul Aziz.
Sana.
Allah yani amtakabalie.
Sana kabisa. Lakini sasa mumewe akija akimuuliza vipi, anaambia shekhe nimefunga.
Yani ina maana hachukui ruhusa idhini kwa kuna tatizo hapo basi.
Kabisa. Anafatwa yeye mwenyewe.
Allahu akbar.
Lakini sasa unakumbuka tulivyosema kama nyanya na nyama zimezidi bei, Jamaa anatoka kwenda sokoni bila ruhusa ya mumewe.
Na nyama. Naam, naam. Yani yeye saima, sawama tumesema, mwingi wa saum, lakini anatoka nje katika nyumba ya ndoa bila idhini ya mume wake.
Naam. Mungi wa saumu kabisa. Yani vyote hivyo anavyovifanya bila idhini ya mumewe.
Naam. La ilaha illa Allah. Vitu vile vyote hivi alishavitibu kipenzi cha umma sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam.
Tukizungumzia swala la saum bila idhini ya mume, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la tasumanna imra'a wa zawjuha hadir illa biidhni,
Naam. Naam. Alayhi salatu wassalam. Sawa sawa.
hatakiwi kabisa mwanamke au mke akafunga saumu na mume wake yupo au yupo nyumbani ila kwa idhini yake.
Al-ithnain al-khamis Sheikh.
Naam, hafungi mpaka apate idhini ya mme.
6 Shawwal Sheikh.
Lazima apate idhini ya mme. Naam, hata ayyamul bidhi amjulishe mme ajue, sio kila mme anapokuja ana saim, amemtaka ana saima, ana saima.
Subhanallah.
Ndio maana baadhi yao wanakwenda kutafuta wale ambao sio saima.
Eh wallah, sadaqta.
Naam, na sababu saima wa saima wa saima.
Subhanallah. Saima wa saima. Naam.
Naam. Ama kuhusu tatizo la pili ambalo ni kutoka bila idhini, basi ni hatari kubwa zaidi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Hadithi ya Mtume ipo katika Tabarani, inatisha kwa Abdul Aziz.
Bismillah.
Aizingatie kila mke ambaye anatoka nyumbani bila idhini ya mume wake, aizingatie sana.
Naam. Hebu nikutizame vizuri sana.
Hata mimi nakukalia vizuri kwa hadithi hii Sheikh Abdul Aziz.
La ilaha illa Allah.
Usisahau nyanya na nyama.
Sisahau Sheikh.
Mtume Muhammad katika Tabarani anasema hatakiwi kabisa mke kutoka nyumbani bila idhini ya mume.
Naam. Alayhi salatu wassalam.
Hatakiwi mke kutoka nyumbani bila idhini ya mume, na kama atafanya hivyo, laanatu malaikatu sama, watamlani mwanamke huyo malaika wa mbingu, wa malaikatu rahma, na malaika wa rehema watamlani, wa malaikatu aladhab, na malaika wa adhabu watamlani pia.
Bila idhini ya mume. La ilaha illa. Kwa hiyo malaika wote kijumla, la hawla wala quwwata illa billah,
Wewe fikiria, zingatia Aziz, na azingatie kila mke ya kwamba hawa wanaolani ni alladhina la ya'suna Allah ma amarahum, ni wale ambao hawamuasi Mwenyezi Mungu chochote anachoamrisha, wayafaluna ma yu'marun.
yafaluna ma yu'marun. La hawla.
Kwa hivyo dada yetu huyu Na kila anayefanana naye wanaofunga bila saumu za nafila wa tatawwa, saumu za nyongeza na taa, wazingatie sana hawa ambao wanaotoka bila idhini ya mume, basi wajue kwamba wanafanya makosa makubwa kabisa.
Naam. Naam.
Lakini pia ili upate kubainisha kwamba mke anaweza kuwa katika mwezi wa Ramadhani faridha haina haja ruhusa ya mume, kwa sababu lazima afunge, ni faridha juu yake, pamoja na kulipa deni la faridha.
Kweli. Naam.
Hilo pia sio lazima idhini ya mume. Lakini mume vile vile, ili tupate kupendana sisi na wake zetu, sisi na waume zetu, mme apate ajue kwamba kesho nafunga faridha, kesho naanza deni la kufunga faridha. Kwa hivyo tumesema katika clip yetu hii ya kwamba mke anapofunga bila idhini ya mume hatakiwi kufunga kama funga hizo ni nafila au taa. Vile vile kutoka nje anaingia katika laana za malaika wa mbingu na malaika wa rahma na malaika wa adhabu. Ni madogo haya.
Si madogo kabisa.
Swali, pamoja na makosa kama haya, nyanya itakosa kupanda bei?
Yaani lazima itapanda bei Sheikh.
Na nyama je?
Lazima itapanda bei Sheikh.
Hata petroli. Mkono kwa mkono.
Hadi peponi.
Alimepona dada zetu.
Amin, Allahumma amin.
Jazakallahu khair.
Barakallahu fik.